Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Malinda baada ya mkasa uliowapata baadhi ya vijana wao mabarobaro kutoka kijiji hicho ambao walizama katika mto Lwakhakha. Kulingana na manusura, walikuwepo takriban vijana 70 waliokuwa wakijaribu kuingia nchini Uganda.
Huku ni Kenya, mahali ambapo tulishambuliwa na maaskari. Sasa kabla hatujavuka mto Lwakhakha, sasa ndipo walituvamia wakachapa watu huku wakishika wengine wakirusha kwa maji.
Baadhi ya miili ilipatikana ikielea upande wa Uganda, ukiwemo mwili wa kijana wa darasa la 8 shule ya msingi ya Malinda kwa jina la Rogers Wanjala, mwili uliothibitishwa na babake.
Na mimi mtoto wangu ni mwanafunzi katika standard 8 candidate. Kwa hivyo nilipofika hapa nilisikia ya kwamba wale watoto watu ambao walienda Uganda, mtoto wako ako.
Wakizungumza na KTN kwa njia ya simu, wakuu wa polisi kutoka maeneo ya Mlima Elgon na mkoa wa Magharibi mwa Kenya walisema maafisa wao kamwe hawajahusika na vifo hivyo, na kuongezea kwamba maafisa wake hadi sasa hawajapokea taarifa kutoka kwa jamaa ya vijana waliodaiwa kupotea. Inadaiwa wafanyabiashara wa biashara za magendo huvuka mpaka wa Kenya na Uganda nyakati za usiku wa manane wakiwa wamebeba mali na bidhaa mbalimbali. Afisa mkuu wa haki za kibinadamu sehemu ya magharibi mwa Kenya, Job Bwonya, amesema maafisa wake wamepokea malalamishi 18 kutoka kwa jamaa za waliopoteza jamaa zao, huku akiitaka idara ya polisi kuanzisha uchunguzi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.